Hello, habari. Leo ninaenda kukuonyesha jinsi gani ya kudownload app yoyote ile kwenye simu yako ambapo nafasi inakuwa imejaa. Sasa kawaida ukikuta kwenye simu nyingi za Android kwamba storage imebaki ni chini ya 500 MB, hawezi kadownload chochote. Kwa mfano, ngoja nikuonyeshe, utaenda kwenye Play Store. Ukienda kwenye Play Store alafu ukadownload, tuseme nataka kudownload WhatsApp au kuupdate, ngoja ije. Tuseme tuna download WhatsApp Business ama tuna update WhatsApp Business. Update. Inakwambia kwamba can't your device doesn't have enough space to install. Kwa hiyo haiwezi ikadownload. Sasa njia rahisi ya kufanya ni kufanyaje? Unaenda kwenye app moja inaitwa APK Pure hapa, au unaweza tu ukaigugle kwamba APK na matangazo mengi, lakini hii itakusaidia kudownload app yoyote ile ya Android hata kama space imebaki ndogo. Sasa hapa tunaenda kudownload WhatsApp Business. Alafu tunaitafuta hapo. Hii hapa tuna download hapo, inaingia. Utaona kiunganishi kinakuja hichi hapo kwamba download APK, inakuonyesha na ukubwa wake kwamba MB 36, unaidownload. Itakuletea notification kwamba this type of file can harm your device. You want to keep what's business this one akpure.com.apk anyway. Unabonyeza okay, kwa sababu ni app ambayo unaijua kwamba sio mbaya, kwa hiyo haiwezi kaleta madhara yote kwenye simu yako. Sasa ukishakubali hivyo, yenyewe itaanza kuinstall, itaanza kudownload kama utakavyoiona hapa. Na download inakaribia kujaa. Sasa imesha download tayari hapo. Ikishakamilika hapa tunaifungua, alafu tuna install hapo, download complete, unaifungua.
Bonyeza install. Hapo sasa app yako inakuwa ina install, na hata kama ulikuwa unataka kuupdate, maanake ulio download ni mpya na itaenda kuwa update. Sasa hapa yako ina simu yangu inakuwa ni nzito kidogo. Ya, sasa unaweza ukarudi nyuma alafu ukajaribu kuangalia kama ishakuwa tayari kwenye app. Kule. Utaikuta hapa pia itakuwepo. Jaribu kuinstall upya tena.
Sasa ita install hapo, kwa hiyo mambo yana.